Ninakusalimu pendwa katika Kristo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ile ya 24 kuanzia aya 35 tunasoma ifuatavyo. Basi hao wafuasi wawili wakawajulisha yale yaliyowapata njiani na jinsi waliomtambua Yesu katika kuumega mkate. Walipokuwa wakiwaambia hayo, Yesu mwenyewe akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka na kushikwa na hofu, wakidhani wameona mzimu. Lakini yeye akawaambia, kwa nini mnafadhaika? Mbona mnakuwa na mashaka mioyoni mwenu? Angalieni mikono yangu na miguu yangu, ya kwamba ni mimi mwenyewe. Nipapaseni mkanione, maana mzimu hauna mwili na mifupa kama mnionavyo mimi. Baada ya kusema hayo, akawaonesha mikono na miguu. Wakiwa bado katika hali ya kutosadiki kwa sababu ya furaha yao na wakiwa wanastaajabia, akawauliza, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakichukua akala, wote wakamuona. Halafu akawaambia, hii ndiyo maana ya maneno niliyowaambia nipokuwa pamoja nanyi, kwamba ilikuwa lazima kukamilisha yote yaliyoandikwa juu yangu katika sheria ya Musa na katika vitabu vya manabii na katika kitabu cha Zaburi. Kisha akaziangazia akili zao ili wapate kuelewa maandiko matakatifu. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa katika maandiko kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka kutoka wafu, na kwamba ni lazima kwa jina lake mataifa yote kuanzia Yerusalemu yahubiriwe kwamba watu wanapaswa kutubu na kusamehewa dhambi. Ninyi ni mashahidi wa mambo hayo. Tumesoma Injili hiyo ya Mtakatifu Luka mpendwa katika Kristo, sura ile ya 24 aya 35 hadi 48. Mpendwa, somo tulilosoma muda mfupi ni mwendelezo wa simulizi la vijana wawili wa Emmaus ambao walimtambua Bwana mfufuka wakati anakula mkate na kuwapa wao wale. Baada ya wale wanafunzi kumtambua Yesu mfufuka, walilazimika kurejea mjini Yerusalemu na kuwafahamisha wanafunzi wengine kwamba ni hakika Yesu ameyashinda mauti ya msalaba, yu hai. Wakati wanasimulia walioshuhudia, mwinjili ametupasha kwamba Yesu mwenyewe akajitokeza mbele yao. Kwa kuwa hakuwa na hali ya mwili waliomzoea kuwa nao, walishtuka alipowatokea bila matarajio yao. Kwa vile walijawa na hofu kubwa wakidhani wanaona jini, Yesu mwenyewe anawatoa wasiwasi wa kuwaambia kuwa ni yeye, na ili kuthibitisha kuwa ni yeye, akawataka wamguse, wamshike, ndipo watagundua kuwa ni yeye mwenyewe. Akiongea nao, Yesu mfufuka aliendelea kuwaambia yale ambayo yameandikwa juu yake kwenye Torati, manabii na hata katika Zaburi yaliyomuhusu yeye mwenyewe kwamba yamekamilika. Akawakumbusha kuwa katika maandiko hayo imeandikwa Yesu Kristo atateswa na siku ya tatu kufufuka. Zaidi ya hayo pia Yesu aliwaambia wanafunzi wake kuwa watakuwa mashahidi wa ufufuko wake kuanzia Yerusalemu hadi mwisho wa dunia. Watatakiwa kumhubiri na kumshuhudia Yesu aliyefufuka katika wafu. Hapo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka akiwatokea wanafunzi wapatao 11 na wengine. Aliwatokea wakiwa wamejumuika pamoja. Kama Injili alivyotupasha, aliwaonesha mikono na miguu yake, na zaidi ya hayo alikula mbele yao kipande cha samaki. Tukio hili, ndugu katika Bwana, linarudia baadhi ya mambo yaliyosemwa wakati Yesu alipojionyesha na wale wanafunzi wawili wa Emmaus. Kumbe sasa tunaona umuhimu wa jumuiya kama mahali pa kukutana na Yesu. Hadi sasa Yesu alikuwa amewatokea watu katika vikundi au mmoja mmoja. Sasa wote wamejumuika pamoja, wale waliokuwa wameamua kurudi kwao na wale waliobaki. Wakati makundi hayo yanaelezana habari za ufufuko wa Yesu, yeye mwenyewe anakuwa amesimama kati yao. Kumbe tukumbuke ya kuwa katika jumuiya ya Kikristo Yesu yupo. Huyu ni Yesu yule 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 aliyesulubiwa msalabani, ndiye aliyefufuka. Wanafunzi walishindwa kumtambua Yesu mara moja, wakidhania kwamba wanaona mzimu au jini. Kama ushahidi wa wanafunzi, Yesu anawaambia, angalieni mikono na miguu yangu, ya kwamba ni mimi mwenyewe. Katika miguu na mikono wanafunzi wangeona majeraha aliyopata wakati aliposulubiwa msalabani. Baada ya kujitambulisha kwa wanafunzi wake na kuangaza akili zao, ndipo wanawatuma waende kwa watu wa mataifa yote wakahubiri msamaha wa dhambi. Utekelezaji wa agizo hilo ungojee ujio wa Roho Mtakatifu atakayewapa wanafunzi uwezo na nguvu ya kufanya kazi hiyo. Leo hii mimi na wewe tayari tumempokea Roho Mtakatifu pale tulipobatizwa. Sasa ni zamu yetu, sote tunatumwa. Tafakari hii imeletwa na Padri Anthony Chilumba kutoka Jimbo Katoliki la Lindi.